Sasa hizo hongera zote unanipa za nini? Hmm? Kwani unanipamba sana kiasi hicho? Hichi kitu unachokifanya ni wajibu wangu. Hiyo ndo maana halisi ya upendo. Upendo wowote huwa umejaa matendo mema. Sasa unavyoona hayo matendo ni maana halisi ya upendo wangu. Na nikwambie kitu, jiandae kuenjoy, maana hayo matendo unayoyaona ni robo tu ya upendo wangu. Kwa hiyo jiandae na nusu na robo ya matendo, kwa sababu upendo wangu ni mkubwa sana.
Ina maana unataka kuniambia kuna mambo mazuri zaidi ya haya?
Yaani utaenjoy na utaenjoy tena, kwa sababu akili zangu na mali zangu zote nimeziwekeza kwako, kwa sababu sina familia nyingine zaidi yako. Karibu.
Ehe, vipi? Mbona umelala mpaka saa hizi? Hujui kama leo zamu ya kwa usafi?
Sasa mimi unajua kazi zangu ninazofanya ni kazi ngumu sana. Alafu mimi nimerudi jana usiku, alafu nimechoka. Kwa hiyo nimelala nimepitiwa.
Mimi ananihusu nini? Vinaingiliana nini na nyumba yangu? Wewe hujui kama uko kwenye nyumba ya kupanga? Hujui kama saa hizi muda huu natakiwa nije nifanye usafi? Kama unataka kulala mpaka saa 6, katafute viwanja vyako huko kivule, ujenge nyumba yako lale mpaka saa 6. Lakini kwenye nyumba yangu lazima ufuatishe masharti ya nyumba yangu. Lazima uamke asubuhi na ufanye usafi wa nyumba. Mpaka saa hizi vyoo vichafu, watu tunaingiaje kwenda chooni? Tunataka tukaoge. Wengine tunataka tuingie chooni. Vipi mpaka saa hizi hujafanya usafi?
Sasa kuna jambo lingine au ndio unanichamba hivi kiasi hicho kama nimechelewa kufanya usafi?
Lazima nikuchambe. Mpaka saa hizi hujaenda kufanya usafi kwa sababu gani?
Ah, poa basi ngoja nijiandae mimi naenda.
Sasa hivi fanya haraka, maana nataka niingie chooni nikaoge.
Usijali shemeji, mimi nitafanya usafi.
Vipi kaka?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa, Mungu anasaidia.
Naam.
Pole sana ndugu yangu kwanza kwa aliyokukuta.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi naamini maisha yana changamoto nyingi sana.
Sawa, sasa una mpango gani sasa hivi?
Kwa kweli sielewi chochote. Na ndio maana nimeamka asubuhi asubuhi angalau nizurure, huenda nitapata riziki.
Ila usijali sana kuhusu hilo. Mimi bosi wangu ambaye amenipatia pikipiki, ana bajaji pale kwake. Sasa subiri nende nikaongee naye kama inawezekana kupatia wewe ile bajaji ufanyie kazi.
Nitashukuru sana ndugu yangu. Haya maisha ya kukaa bila kazi ni magumu sana ujue.
Mimi nalijua hilo. Na ndio maana mimi nitahakikisha hapa nipambane vyovyote ili mradi wewe upate kazi. Unajua maisha Dar es Salaam bila kazi haya ni changamoto sana ndugu yangu.
Nitashukuru sana kaka. Mungu akufanyie wepesi katika kunipambania.
Sawa, usijali. Sawa, tutawasiliana basi.
Basi shukrani.
Ah, usijali.
Ah, poa poa.
Shemeji.
Sasa ndo nini unanishika kiuno?
Sasa shemeji, kushika kiuno tu hivyo ndo unaniangalia kwa ukakasi mwanaetu.
Sijapenda. Kwa nini unishike kiuno?
Basi samahani sawa. Oa shemu. Shemeji. Nakuomba basi mara moja. Sasa mbona mimi nakuita, eh? Unakataa hata kukaa chini, tunasimama hivi kwa nini?
Wewe umeniita? Nimekuja na kusikiliza, ongea. Kwani lazima mimi nikae hapo?
Mbona kila siku narudia jambo lile lile? Kwani kinachoshindikana nini hapa? Eh? Ushaingia ndani, kinachoshindikana nini?
Kwa hiyo ndio hicho ulichonitia. Hakuna kingine cha kuongea zaidi ya hayo.
Sasa unataka kufanyia nini? Mbona kila kitu nakuonyeshea kwamba nakupenda afu nakuona mzigo kiasi hicho? Eh? Ndio basi vile.
Ah, niache bana.
Nakuongeza miaka 10 basi shemeji, mbona nakuwa hivi?
Ah. Niache bana shemeji, mbona unakuwa hivyo?
Tulia basi. Eh?
Niache. Ah.
Kwa sababu ni kazi afu vitu vyenyewe vinaeleweka. Kwa muda huu tunaobishana singekuwa tuna nini? Eh? Nakuongezea basi shemeji, sikia basi.
Ah, niache bana.